We mwanamke, leo ni birthday yangu kweli, ila wewe umeamua kunivuruga leo eti eh? Jamani baby, mimi nifanyeje? Umeposti nini kule Facebook? Kwani nimefanyaje? Umeposti picha yangu kule Facebook, umeandika happy birthday mume wangu.
Photo.
Baby, kwani tatizo liko wapi? Leo si siku yako ya kuzaliwa? Hapana, ndiyo ni siku yangu ya kuzaliwa, ila sio lazima uandike mume wangu, kwani wewe jina langu hulijui? Wewe unataka kila mtu ajue kwamba mimi nina mke komwe wewe.
Oh no.
Nilijua tu wewe kiluka njia na ndo nishawatangazia hivyo mara yako wa Facebook. Mie nakwambiaje, huu mchezo ukijirudia tena mie nakupa talaka. Nakupa talaka urudi kwenu uko Njombe ukapigwe na baridi hadi hilo komwe liwe jeusi kama pua ya mbwa.
This man!
We mwanaume, hivi vitisho vyako mie havinizuii kukuposti. Nikitaka kukuposti na kuposti hadi Play Store upo.
No.
Alafu naona tayari ushanijaza hasira. Yaani kukuposti tu naona haitoshi. Ninachokifanya saizi nataka nichukue kitambulisho chako cha NIDA, nitaenda NIDA, nitawaambia waweke picha yangu kwenye kitambulisho chako cha NIDA ili tuwe wote wawili kwenye kitambulisho chako. Alafu wewe wataka kunifanya mie munya. Mie si munya. Wewe huna uzuri wa kunishika akili mie. Shepu yenyewe kama wale chula wa Amazon wale. Alafu wewe mwanaume unajiona wewe mzuri sana eh? Hauna uzuri wowote vimbavu wewe. Mimi mwenyewe nilikuwa na ndoto za kuolewa na mwanaume mwenye six pack, mwenye kifua kikubwa, ila bahati mbaya nimedondokea kwako wewe vimbavu.
Kamwene.
Huruma zangu mie zinaniponza. Wewe sio mwanamke wa kuolewa na mimi wewe, huna hadhi kabisa. Mwanamke umejichubua. Alafu mi nahisi hiyo minywele kama miungu ya Kigiriki hiyo ndo inakuchanganya. Nenda kanyoe kwanza ili akili ikae sawa.